Vipindi hivi vya Neema na Kweli vinaletwa kwenu na kulipiwa na partners wa Mwalimu Huruma Gadi pamoja na wasikilizaji wa vipindi hivi.
Pale ulipo rafiki, ninakukaribisha katika mafundisho ya Kristo kupitia vipindi vya Neema na Kweli. Jina langu naitwa Huruma Gadi. Nina furaha kwamba umeweza kuungana nami kwa mara nyingine tena ili kuweza kusikiliza kile ambacho Bwana wetu Yesu Kristo ametuandalia. Kumbuka tu mafundisho ya Kristo yanakuja kwako kila siku muda na wakati kama huu, yakiwa na lengo la kujenga na kuimarisha imani yako wewe unanisikiliza, ili uweze kukua na kufika katika cheo cha kimo cha utimilifu wa Kristo. Kwa lugha nyingine, ufike mahali uweze kufikiri kama Kristo, uweze kuzungumza kama Kristo na kutenda kama Kristo. Kufikiri kwako rafiki kuna mchango wa moja kwa moja katika kuamini kwako. Ukifikiri vibaya utaamini vibaya, lakini kama utafikiri vizuri basi ni dhahiri utaweza kuamini vizuri. Hivyo basi fanya maamuzi ya kufikiri vizuri, na kufikiri vizuri ni kufikiri kama Kristo, na ili uweze kufikiri kama Kristo huna budi kuwa mwanafunzi wa Kristo, na mwanafunzi wa Kristo anasikiliza na kufuatilia mafundisho ya Kristo kupitia vipindi vya Neema na Kweli. Tunaendelea na somo letu linalosema hatua muhimu za imani katika maombi, hatua muhimu za imani katika maombi. Na tumekuwa tukiangalia mambo kadhaa. Tumeshaangalia hatua nne, na hatua ya nne tulikuwa tumeanza kuiangalia kipindi kilichopita, hatukuweza kuimaliza. Kwa hiyo kipindi hichi nitajitahidi tukimalizie, na kwa maana hiyo kwenda kwenye hatua nyingine ya tano. Kumbuka tu mafundisho haya yanapatikana katika YouTube channel yetu inaitwa Mwalimu Huruma Gadi, lakini pia kama ungependa kupata mafundisho kwa njia ya sauti basi tunapatikana katika mtandao wa kijamii wa Telegram. Telegram inafanya kazi kama WhatsApp. Unaweza ukatuma ujumbe mfupi tu ukasema niunge, nawe ukaunganishwa katika grupu linaitwa Mwanafunzi wa Kristo, ukapata mafundisho haya kila siku saa 10 alfajiri. Namba ni 0789500242, 0789500242. Napenda kutoa shukrani za dhati kwa Mungu kwa ajili ya kwako wewe ambao umekuwa ukisikiliza na kufuatilia mafundisho ya Kristo kila itwapo leo, lakini zaidi ya yote umekuwa ukihamasisha wengine nao waweze kusikiliza na kufuatilia. Pia namshukuru Mungu kwa ajili ya kwako wewe ambao umekuwa ukifanya maombi kwa ajili ya wasikilizaji wa vipindi vya Neema na Kweli, kwa ajili ya kwangu mimi pamoja na timu yangu. Nasema asante sana kwa maombi yako. Na mwisho namshukuru Mungu kwa ajili ya kwako wewe ambaye umefanya maamuzi ya kuwa partner wa vipindi vya Neema na Kweli. Unachangia gharama za kupeleka Injili kwa njia ya redio ili watu wengi zaidi waweze kufikiwa na hivyo maisha yao kubadilika. Kwa hiyo nakupa hongera sana sana. Nasema neema na amani ya Bwana wetu Yesu Kristo izidishwe kwenu ninyi nyote kwa kushiriki katika kila kazi njema. Baada ya kusema hayo basi nataka turudi kwenye somo letu. Kumbuka tuko kwenye jambo la nne ama hatua ya nne ambayo ni muhimu, ama hatua nne muhimu za imani katika maombi. Kwa hiyo ya kwanza tuliona kwamba amua jambo ambalo unalitaka kutoka kwa Mungu, ama jambo maalum ambalo unataka kutoka kwa Mungu. Hatua ya pili tukasema tafuta mistari ambayo ama neno ambalo linaunga mkono au kuthibitisha hilo ambalo unalitaka kutoka kwa Mungu. Na tukasema walau uwe na mistari mitatu. Hatua ya tatu tukasema kwamba hakikisha hiyo mistari uliyoichagua basi umeipanda katika moyo wako na umeiacha ikaeka mizizi katika moyo wako ili iweze kuleta matokeo. Na tukaona unalifanya jambo hilo kupitia kutafakari. Kwa hiyo kama ukuweza kusikiliza kule nyuma basi itabidi ufanye hivyo. Tukasema hatua ya nne, baada ya kufanya haya mambo matatu muhimu, hatua ya nne ni muombe Mungu kile ambacho unakitaka, lakini pia amini umepokea unapoomba. Kwa hiyo ina maana unapoingia kwenye maombi kumuomba lazima uamini kuwa umepokea. Kwa hiyo tukaanza kuangalia mambo kadhaa. Tukaona katika Mathayo 7 mstari wa 7 hadi ule wa 8, Bwana Yesu anasema ombeni nanyi mtapewa. Alafu mstari wa 8 anasema kwamba kila aombaye hupokea. Na nikakuonyesha jinsi ambavyo Bwana Yesu amekuwa akisisitiza tena na tena kwamba kila aombaye hupokea. Sasa bahati mbaya sana neno la Kiswahili, neno pokea ambalo neno la Kigiriki linaitwa lambano, hivyo hivyo lambano, tafsiri yake sahihi ni kupokea, lakini Biblia nyingi za Kiswahili badala ya kutafsiri neno kupokea wanasema watapewa. Kupewa na kupokea ni vitu viwili tofauti rafiki. Kupewa ni jambo moja, kupokea ni jambo lingine. Naweza nikakupa kitu ukaamua kupokea ama ukakataa kupokea. Sababu kwamba haujapokea haina maana kwamba sijakupa. Sijui kama unanielewa ninachokizungumza. Na watu wengi wameshindwa kutofautisha hii. Kwa sababu hiyo basi unakuwa una Wakristo wengi wanafanya maombi, wanaleta hoja zao, wanamuomba Mungu kitu na Mungu anatoa, lakini wao hawapokei. Sijui kama unanielewa. Ni sawa sana mtu ameweka oda alafu aende kuchukua mzigo wake. Ni kama umeenda kwa fundi kushona nguo akakupima kila kitu na ukalipia, alafu akakwambia njoo baada ya wiki moja. Baada ya wiki moja nguo yako iko tayari, wewe hujaenda kuichukua. Maana ni kwamba haujaipokea.
Kwa hiyo kupewa ni jambo moja, kupokea ni jambo jingine. Kwa hiyo Mungu ameshatoa, ameshatupa kila kitu tunachokihitaji. Lakini swali ni moja, tumepokea? Sasa ile eneo la kupokea ni eneo la muhimu sana, kwa sababu kama haujapokea, maana yake ni kwamba inaathiri sehemu nyingi sana. Kwa hiyo wengine wana nini? Wamesikia neno, wamejifunza, wamesikia Mungu anawapenda, ni mapenzi ya Mungu ni mtu apone kutoka katika magonjwa yote, afunguliwe kutoka katika vifungo vyote, na amesikiliza tena na tena, lakini hachukui hatua sasa ya kuomba na kupokea uponyaji wake, ya kuomba na kupokea kufunguliwa kwake. Ama wamesikia kwamba mapenzi ya Mungu ni kwamba tuwe na utoshelevu katika maeneo yote kila wakati, ili tuzidi sana katika kila kazi njema, lakini hawachukui hatua ya kuomba na kupokea. Sababu kwamba Bwana Yesu alisema kwamba Baba yenu wa mbinguni anajua kila kitu mnachokihitaji kabla hamjamuomba, hakumaanisha kwamba tusiombe. Kwa sababu ukisoma mstari wa 8 anasema Mathayo 6:8 kwamba anajua kila kitu mnachokitaka kabla hamjamuomba, lakini mstari wa 9 anasema basi ninyi mkisali salini hivi. Alafu anaanza kuwafundisha tena namna ya kuomba. Kwa hiyo na kuomba sio kwamba unaomba kwa maana ya kwamba unatafuta kumshawishi, no, unamuomba ni kwa maana ya kwamba unafanya kitu tunaita withdraw. Kama nilivyokuanza wakati tunaanza kipindi cha nikwambia, kama una fedha kwenye akaunti yako benki milioni 5 na unahitaji shilingi 100,000 cash mkononi na hauna, utafunga safari kwenda benki kuchukua 100,000, lakini huendi benki ukiwa na hali ya kuona ndani mwako kwamba hauna. Unaenda benki kuchukua hela ambayo ni ya kwako. Kwa hiyo na wewe, kwa sababu ya kile ambacho Yesu Kristo amekifanya na kwa sababu ya kuunganika na Kristo, vitu vyote alivyonavyo Mungu ni vya kwako. Na kwa maana hiyo wewe kama mwanae unavyokwenda kuomba, huendi kuomba kitu ambacho hauna. Unaenda kuomba kitu ambacho ni cha kwako. Unasema kama ni cha kwangu kwa nini naomba? Ni swala la utaratibu. Vyakula tunanunua, tunaleta kwa ajili ya watoto, tunaweka kwenye friji ama kwenye kabati. Mtoto anapokuja kusema mama naomba maandazi, hayo maandazi uliyapika kwa ajili ya mtoto wako. Kwa hiyo anapokuja kusema naomba mama, naomba andazi ama naomba maandazi, haina maana kwamba ile maandazi sio ya kwake, kwa sababu iliyokufanya ukapika ama ukanunua hayo maandazi ni yeye. Lakini anaomba kwa maana ya ustaarabu. Tunakwenda sawa sawa? Okay. Kwa hiyo tukaona hayo, na tukaona pia katika Yohana 16 mstari wa 23 Bwana Yesu anasema, labda tuanzie pale ili tupige hatua. Yohana 16 mstari wa 23. Tutasoma kwenye tafsiri ya SUV anasema SUV anasema, huyu ni Bwana Yesu anasema, tena siku ile hamtaniuliza neno lolote. Sio lugha sahihi, ilitakiwa siku ile hamtaniomba, sio kuniuliza. Maana yake context hapa mstari wa 24 anazungumzia habari ya siku kumuomba Mungu. Kwa hiyo Biblia habari njema imekaa kidogo vizuri. Anasema hivi, siku hiyo hamtaniomba chochote. Siku ipi? Baada ya yeye kufa na kufufuka na yeye kwenda mkono wa kuume wa Mungu Baba kama mpatanishi wetu. Siku hiyo hamtaniomba chochote. Kweli nawaambieni, chochote mtakachomuomba Baba kwa jina langu atawapeni. Mpaka sasa hamjaomba chochote kwa jina langu. Ombeni nanyi mtapata, ili furaha yenu iwe timilifu. Sasa nikwambia tafsiri kidogo ina shida, kwa sababu kusoma kwenye Kiingereza anasema hivi, and in that day you will ask me nothing. Of course kwamba na siku ile hamtaniomba chochote. Nao amesema ask, lakini takiwa ni kuomba. Most assuredly I say to you, whatever you ask the Father in my name, he will give you. Kwa sasa lolote mtakalomwomba Baba katika maombi atawapa. Alafu 24 anasema hivi, until now you have asked nothing in my name, ask and you will receive that your joy may be full. Anasema mpaka sasa hamjaomba lolote kwa jina langu, ombeni nanyi mtapokea, sio mtapewa, nanyi mtapokea. Mstari wa 23 anasema mkiomba mtapewa. Mstari wa 24 anasema mkiomba mtapokea. Mathayo 7:7 anasema ombeni mtapewa. 7:8 anasema kila aombaye hupokea. Kwa hiyo unataka uone hicho kitu rafiki. Kwa hiyo kupewa ni jambo moja, kupokea ni jambo jingine. Kwa hiyo anasema ukiomba Mungu lazima akupe. Lakini swali linakuja, je, wewe umepokea? Hilo uliloenda kumuomba umepokea? Umelipokea kwamba ni la kwako? Sasa baada ya hapo nataka twende kwenye Marko 11 mstari wa 24. Marko, ama nianze 23 kwanza mpaka 24. Anasema, ama tuanze, ngoja, tuanze 22. Ni story ile ya mtini bado. Anasema Yesu akajibu akamwambia, mwaminini Mungu. Kwa hiyo muamini Mungu. Muamini Mungu kuhusu nini? Kwamba Amin nawaambia, yeyote atakayeuambia mlima huu ng'oka ukatupwe baharini, wala asione shaka moyoni mwake, ila aamini kwamba hayo ayasemayo yametukia, atakuwa yake. Kwa hiyo anasema muamini Mungu kwamba lolote utakalolisema Mungu atalifanya. Kumbuka Bwana Yesu aliongea na mtini akasema, tangu leo hata milele watu wasile matunda kwako tena. Mungu akathibitisha kwa kunyausha ule mtini. Kwa hiyo Bwana Yesu anasema na ninyi pia muaminini Mungu kwamba yoyote mtakayoyasema Mungu atayafanya. Amini kuwa Mungu atayafanya. Amini kuwa maneno yako yatafanyiwa kazi. Na nilikuonyesha kwamba tunapoongea maana yake ni kwamba Mungu anasikia, alafu Mungu anatoa amri kwa malaika, malaika wanakuja kutekeleza sawa sawa na sisi tulivyosema. Na kwa maana hiyo basi utaona maneno yako ni sehemu muhimu sana katika majibu ya maombi yako. Na ndio maana nakwambia ukiomba hakikisha kwamba una kitu maalum umeomba, usiombe tu juu juu. Kwa hiyo anasema kwa sababu hiyo, mstari wa 24 sasa, kwa sababu hiyo ya nini? Kwamba hapo juu kwamba maneno yako yanafanyiwa kazi. Kwa sababu hiyo nawaambia, yeyote myaombayo mkisali, aminini ya kwamba mnayapokea, nayo yatakuwa yenu. Biblia Habari Njema, huo mstari wa 24 inasema hivi. Anasema kwa hiyo nawaambieni, mnaposali na kuomba kitu, aminini kwamba mmekipokea nanyi mtapewa. Kwa hiyo anasema ninapoingia kwenye maombi, wakati labda nimepiga magoti mbele za Mungu na ninamuomba labda shilingi 100,000 ama namuomba kuhusu uponyaji wangu, anasema nikiwa nimepiga magoti, ninapoomba kwamba uponyaji wangu ama naomba fedha shilingi 100,000. Sasa kumbuka, nini msingi wa kuomba uponyaji wangu? Nini msingi wa kuomba fedha? Ni neno lake. Ninaomba sawasawa na neno lake kwamba ni mapenzi yake mimi nipate hichi kitu. Umeona tofauti? Si ni jambo moja mimi kwenda kumuomba Mungu 100,000 kwa sababu naamini sina. Ni jambo jingine mimi kwenda kumuomba Mungu shilingi 100,000 kwa sababu naamini ni mapenzi yake. Umeona kitu rafiki ninachozungumza? Ni jambo moja mimi kwenda kumwomba Mungu anipe shilingi 100,000 kwa sababu naamini sina. Ni jambo jingine kwenda kumwomba Mungu anipe shilingi 100,000 kwa sababu naamini ni mapenzi yake, kwa kuwa neno lake limesema. Sijui kama unanielewa ninachokizungumza. Maana kumbuka, imani inafanya kazi sawa sawa na kuamini kwangu. Kwa kama naomba 100,000 kwa kuwa naamini sina, imani italeta udhihirisho wa mimi kutokuwa na hiyo hela, sifuri. Lakini kama naomba kwa sababu naamini ni mapenzi ya Mungu mimi nipate shilingi 100,000, imani italeta udhihirisho wa hilo ambalo naliamini, ambalo naamini kwamba ni mapenzi ya Mungu mimi niwe na 100,000. Na ndio maana nikatumia muda mrefu kuelezea umuhimu wa kutafuta maandiko, kutafuta mistari, neno ambalo linaunga mkono hilo ambalo nalitaka, kwa sababu hilo neno ndio litakuwa msingi wa wewe kumwomba Mungu. Kwa kama nimemuomba Mungu sawasawa na neno lake, na neno lake ni mapenzi yake, maana yake ni kwamba nimemuomba Mungu sawasawa na mapenzi yake. Na waraka wa kwanza wa Yohana 5:14-15 anasema na huu ndio ujasiri tulionao, tukimwomba Mungu chochote ama lolote sawasawa na mapenzi yake, twajua kwamba anatusikia. Na kama anatusikia, basi hilo ambalo tumemwomba tayari tumekwisha kulipokea. Kwa hiyo wakati nimeingia kwenye maombi, maana yake nitakuwa nimesukumwa na hilo neno, hiyo mistari yangu miwili mitatu, ambalo hilo neno ambalo limenihakikishia kwamba hili jambo nalolitaka ni mapenzi ya Mungu mimi kulipata. Na kwa maana hiyo sasa nasukumwa, maombi yangu nasukumwa na jibu, sisukumwi na tatizo. Macho yangu yanaangalia jibu, hayaangalii tatizo. Yes, ni kweli nina tatizo, ni kweli nina upungufu wa shilingi 100,000, ni kweli nina maumivu katika mwili wangu, lakini sisimami mbele zake kuomba sawasawa na nini, na matatizo nilionao, kwa maana ya ugonjwa ama upungufu ama ukosefu, lakini nasimama mbele zake naomba sawasawa na mapenzi yake. Kwa nini? Kwa sababu Mungu hufanya mambo yote sawasawa na shauri la mapenzi yake, na mapenzi yake ni neno lake. Anasema neno lake haliwezi kumrudia bure, likitoka katika kinywa chake halitamrudia bure, litatimiza mapenzi yake yote, na tena litafanikiwa katika mambo yale ambayo amelituma liende kufanya. Sijui kama inakaa rafiki hapo. Kwa hiyo wakati nimepiga magoti ama nimesimama, inategemeana, ama umekaa kwenye kiti, omba vyovyote unavyoona, Maana yake ni kwamba anasema amini wakati ule unapokuwa umezungumza, umepokea. Sasa watu wengi wanataka wapokee kwanza katika damu na nyama ndo waamini kwamba wamepata. Yeye anasema hapana, amini kwanza, kubali kwanza kwamba umepokea, unayo, alafu ndio utaona hicho kitu katika damu na nyama. Pasipo wewe kuamini kwanza, pasipo wewe kukubali kwanza kwamba umepokea hicho kitu unacho, then hicho kitu hakiwezi kuja kwako. Unasema kwa nini? Okay, very simple. Very simple. Huwezi ukaletewa kitu ambacho sio cha kwako. Huwezi ukaletewa kitu ambacho sio cha kwako. Kwa mfano, ungekuwa unafanya kazi posta, shirika la posta Tanzania, na kazi yako ni kusambaza barua, na zile barua zina anwani ya makazi, na kuhakikishia huwezi kwenda kwenye nyumba ambayo anwani yake haiko kwenye barua. Nyumba ambazo utazitembelea ni zile ambazo anwani ziko katika barua. Na kwa maneno, ninapoamini kuwa nimepokea, maana yake ni kwamba ninawekwa address, anwani inakuwa imewekwa kwenye kile kitu unachokitaka. Na hao malaika wanaotumwa kunihudumia then wanakuwa wana anwani sasa, wanajua hichi kitu kinakwenda sehemu fulani. Lakini kama sijapokea kwanza, kama sijaamini kuwa nimepokea wakati ule nilivyoomba, maana ni kwamba kile kitu kinakuwa hakina anwani, na kwa maana hiyo hakiwezi kaja kwangu. Kwa lugha nyingine, ninapoamini kuwa nimepokea nakuwa nimemiliki. Tarudia tena, ninapoamini kuwa nimepokea ninakuwa nimemiliki, na kama nimemiliki hicho kitu ni cha kwangu. Na kwa maana hiyo ufalme wa Mungu sasa unawajibika kuleta hicho kitu kwangu. Kwa sababu kumbuka, katika ulimwengu wa roho nina vitu vyote, lakini hivyo vitu haviwezi kutoka store ya mbinguni vikaja katika damu na nyama kama mimi sijachukua umiliki. Nachukuaje umiliki wa hivyo vitu? Kwa kuamini kuwa nimepokea nilivyoingia kwenye maombi. Kwa kama nilikuwa nimepiga magoti, maana yake nitakaposema amen, nikisimama naamini kuwa kile kitu ni cha kwangu, nimekipokea. Nikishafanya hayo maamuzi ya kukubali ndani ya moyo wangu kwamba hichi kitu ni cha kwangu, nimepokea, katika ulimwengu wa roho kile kitu kinawekewa anwani, lebo, anwani, kwamba hichi kitu ni cha Huruma Gadi. Na kwa maana hiyo malaika wanatoka sasa, wanachukua hicho kitu wanakileta kwangu. Kivipi? Maana yake kwa mfano, labda nimeomba pikipiki Toyo, na hii pikipiki Toyo mimi niko labda niko wapi? Niko Arusha. Na hii pikipiki niliyoomba, pikipiki labda inatakiwa itoke wapi? Inatakiwa itoke Dar es Salaam. Na kwa maana ninaposema amen, naamini nimepokea Toyo ama nimeamini nimepokea boxer, maana yake ni kwamba katika ulimwengu wa roho inachukuliwa boxer inawekewa lebo. Sasa hiyo boxer iko wapi? Labda hiyo boxer iko hapo hapo Arusha. Kwa maana mnunuzi ambaye atatoa hiyo hela yuko Dar es Salaam, ama anayetoa hiyo hela yuko Dar es Salaam. Na kwa maana hiyo badala ya kununua Toyo Dar es Salaam atakuja kuinunua Arusha. Kwa hiyo kuna mchakato ambao ufalme wa Mungu unaingia kuhakikisha kwamba huyo mwenye hela ya hiyo boxer anakutana na mimi, alafu akikutana na mimi then boxer inaenda inanunuliwa. Ama anaweza akatoka akaenda akanunua boxer, akinunua boxer anakuja ananiletea. Ndo mtu anakufuata anasema, mtumishi, nimepata msukumo tu sasa, nina siku tatu siku nne nasikia kama vile anatakiwa nikununulie boxer, twende nikakununulie boxer. Unaona kitu kinavyokwenda? Kwa hiyo bila wewe kukubali kwamba umepokea, hicho kitu hakiwezi kikaekewa anwani ya kwako. Na kwa maana hiyo malaika hawezi kujua mahali pa kupeleka. Ni muhimu sana ukaelewa ile kitu rafiki, kwa sababu hapa ndipo watu wengi tunapokwamia. Sasa mtu anauliza sema, nitajuaje kama nimeamini kuwa nimepokea? Aha, utajua hivi. Kwanza Bwana Yesu alisema kila aombaye hupokea. Kwa kama umeomba maana yake ni kwamba umepokea. Lakini mbili, waraka wa kwanza Yohana 5:14-15 amesema kwamba na huu ndio ujasiri tulionao, tukiomba lolote sawasawa na mapenzi yake atusikia. Na kama tukijua kwamba atusikia, basi hizo haja tulizomuomba tayari tunazo. Na tunafahamu tumeomba sawasawa na mapenzi yake, kwa sababu baada ya kuamua nataka jambo fulani, nilipita katika neno ama katika Biblia kutafuta neno ambalo linathibitisha, neno ambalo linaunga mkono hilo ambalo nalitaka. Nikapata sio mstari mmoja, bali nilipata mistari miwili mitatu. Na hiyo mistari miwili mitatu ndio iliyonihakikishia kwamba hili ninaloliomba ni mapenzi ya Mungu. Na kama ninaloliomba ni sawasawa na mapenzi ya Mungu, basi Biblia inasema kwamba hilo ninaloliomba tayari ninalo.
Kwa hiyo sihitaji kuangalia ndani ya moyo wangu kwamba kama ninaamini ama siamini. No, no. Natakiwa niangalie kwamba je, hilo nililolitaka, hilo ambalo ninaenda kumwomba Mungu liko, nina neno la kuunga mkono? Je, limethibitishwa katika Biblia? Je, nina neno ambalo linaunga mkono hicho ambacho nakitaka? Kama jibu ni ndio, basi nikienda kuomba najua nimeomba sawa na mapenzi yake. Lakini sio hivyo tu. Bwana Yesu akasema ninyi mkikaa ndani yangu na maneno yangu yakaa ndani yenu, ombeni lolote mtakalo na nyinyi mtapewa. Na kitu kimoja hapa akasema mkiomba lolote kwa jina langu Baba atawapa. Na kwa kuwa nimeomba kwa jina la Yesu, ninajua kwamba nimeomba sawa sawa na mapenzi yake, na kwa sababu hiyo ninajua kwa sababu ya kauli ya Bwana Yesu hichi kitu kitatimia, kwa sababu Bwana Yesu alisema. Kwa hiyo sihitaji kuwa na shaka, sihitaji kutafuta ndani kama nimeamini au sijaamini. Kwa hiyo kubali kwanza kwamba umepokea kabla hujaona udhihirisho wa hicho kitu, ndio udhihirisho utakuja. Ninapokubali kwamba nimepokea hichi kitu ni cha kwangu, katika ulimwengu wa roho hicho kitu kinawekewa anwani. Na hivyo malaika wanavyoenda kutafuta mtu, kwa mfano malaika wanakwenda wanaona boxer hii hapa dukani, lakini boxer inauzwa labda shilingi milioni 3, natoa tu mfano. Na kwa maana hiyo sasa wanaenda kwa mtu husika, wanaenda kumsukuma kwamba aje anunue hiyo boxer milioni 3 akuletee. Kama ambavyo mapepo yanakuwa yana ushawishi kwa binadamu wafanye mambo mabaya, vivyo hivyo na malaika nao wana ushawishi kwa binadamu ili waweze kufanya mambo mazuri. Kwa hiyo vitu vingine tunasikia tunadhania kwamba ni actually ni Roho Mtakatifu amesema, lakini malaika alikuja pembeni yako akanong'ona. Unakaa unamwangalia mtu alafu unakuja wazo, unaonaje ukimnunulia viatu vipya? Wewe unadhania ni wazo lako, lakini malaika amenong'ona kwenye sikio lako. Alafu unasema hivi, kweli nasikia kumbariki huyu ndugu, ngoja nimtafutie viatu, ama ngoja nimtafutie nguo, ama ngoja nimtafutie kitu kingine chochote. Ama msengine unamwangalia tu unasema, ngoja nasikia msukumo wa kumpa 10,000, nasikia msukumo wa kumpa 20,000. Si ndivyo mambo anafanya kazi. Kwa hiyo anasema unapoomba kubali kwamba umepokea. Kwa hiyo ukiomba tu alafu ukatoka haujafanya maamuzi ya kukubali kuwa umepokea ulivyoomba, then hicho kitu hakiwezi kuwa cha kwako. Na kama hakijawa cha kwako, hakijawekewa anwani ya kwako katika ulimwengu wa roho, hakiwezi kikaja kwako. Sijui kama unanielewa ninachokizungumza. Ni muhimu sana. Okay, nadhani imekwenda. Kwa hiyo ilikuwa ni hatua ya 4 ambayo ni ya muhimu sana, kwamba kubali kwamba umepokea. Kumbuka Waibrania 11:1 anasema kwamba imani ni kuwa na uhakika wa mambo yatarajiwayo. Kwa hiyo uhakika wangu umeupata wapi? Uhakika wangu nimeupata kutoka katika neno, kwamba nilipoomba niliomba sawa sawa na mapenzi ya Mungu, na kwa kuwa niliomba sawa sawa na mapenzi ya Mungu, basi ninajua, ninao uhakika kwamba hilo ambalo nimeliomba kwamba limekuwa ni la kwangu. Ni muhimu sana ukaelewa hivi vitu rafiki. Sasa ninafahamu kwamba nilisema nitakupa sample ya namna ya kuomba sawa sawa na neno ambalo ninasema. Na sample hii tutaitia kwenye nini? Tutaitia kwenye group la Telegram. Kwa hiyo kwa wale walioko kwenye Telegram tutawapa sample, tutawatengenezea mfano wa namna ambavyo unaweza ukaomba maombi ya imani ambayo tunayazungumza. Na kwa maana hiyo ukaweza ukatumia kwa wakati wako, ukarekebisha, ukaweka ombi sawa sawa na vile ambavyo unataka, na kwa maana hiyo basi ukaweza kulitumia na ukaweza kupata matokeo. Kwa hiyo kwenye group la Telegram mjiandae. Unasema sasa sisi ambao tuko kwenye Telegram ndio maana unatakiwa uende. Tutaliposti kule, litakaa kule, alafu likikaa kule manake mtu yeyote wakati wote utalitumia, unaweza ukalirekebisha, ukafanya kadi kama ambavyo unataka. Ukaweka marekebisho yako pale, ukarekebisha baadhi ya mistari. Lengo ni kukupa tu mfano kwamba inafananaje, inaonekanaje. Okay. Tuko sawa sawa. Kwa hiyo nirudie tena. Baada ya kuamua unataka nini, baada ya kutafuta mistari ambayo inaunga mkono hilo jambo ambalo unalitaka, na baada ya kuhakikisha hiyo mistari imepandwa katika moyo wako na imetia mizizi, ni wakati wa wewe kuingia kwenye maombi na kuomba hilo ambalo unalitaka. Na utakapomaliza kuomba tu amini kuwa umelipokea. Unapoamini, unapokubali kuwa umelipokea, na unajuaje umepokea? Ni kwa sababu umeomba sawasawa na mapenzi ya Mungu, sawa na neno la Mungu. Then hilo jambo linawekewa anwani katika ulimwengu wa roho. Malaika wanatumia, wanaelekeza wahusika ambaye anatakiwa kuja kulipia, anatakiwa kuletea hicho kitu, na anajua anwani. Kama nitakuwa sijapokea, maana yake anwani itakuwa haijawekwa. Kama anwani itakuwa haijawekwa, then hicho kitu hakina mwenyewe.
Siko ananielewa ninachozungumza? Lazima kitu kiwe kina mwenyewe. Ndio maana hata wale wanaosafiri, kwa mfano na usafiri wa ndege, mkifika airport masanduku yenu yanawekewa karatasi inaonyesha kwamba ile inakuwa na jina yako, namba yako ya tiketi ya ndege na kadhalika na kadhalika, na siti uliokaa. Kwa hiyo hakikisha umekubali kwamba umepokea unapoomba. Jina langu naitwa Huruma Gadi. Yesu ni Kristo na Bwana. Tukutane kesho muda na wakati kama huu.